Operesheni ya makosa ya usalama barabarani iliyofanyika kwa kipindi cha Januari 2022 mpaka Mei 2022. Jumla ya makosa ya usalama barabarani yaliyokamatwa kwa kipindi hicho ni makosa 13,999, ambapo katika makosa hayo yalihusisha magari mabovu 2,309, kati yao watuhumiwa 146 walifikishwa mahakamani. Overtaking magari 625, kati yao watuhumiwa 39 walifikishwa mahakamani. Magari yaliyo overspeed ni magari 639, kati yao madereva 10 walifikishwa mahakamani, na makosa yaliyohusisha madereva wa bodaboda yalikuwa makosa 374, ambapo kati yao 20 walifikishwa mahakamani. Aidha, watuhumiwa wote waliofikishwa mahakamani baadhi yao walihukumiwa vifungo mbalimbali ikiwemo kulipa fine, vifungo vya nje, na madereva watatu walifungiwa leseni zao, akiwepo yule dereva wa basi la Kilimanjaro. Wito wetu sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kwamba tunaendelea kutoa elimu kupitia miradi ya polisi jamii katika ngazi za vijiji, kata na tarafa, vitongoji na taasisi mbalimbali juu ya masuala ya udhibiti wa uhalifu katika maeneo yote na katika vyombo vya usafiri ili kuweka mkoa wa Songwe uendelee kuwa shwari. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu za usalama barabarani, lakini kupitia hii miradi tunaenda sana kwenye vijiji, kata na tarafa kama ambavyo nimekwisha kusema.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.